Hii ni sehemu ya 7. Sehemu ya 6 kama unakumbuka vizuri tuliisha pale ambapo bado pilikapilika zilikuwa zinaendelea kule msibani. Inspector Elvis alikuwa anaendelea tu na kuchunguza, lakini ilionyesha wazi kwamba RCO Kachinga pamoja na wenzake wale wahalifu akina George walikuwa wameshajua kwamba kumbe Inspector Elvis alikuwa amekuja pale kwa ajili ya mambo yake ya kiuchunguzi. Karibu sana katika sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa na msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu pia utampata kwa 0717 924 403. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix, na kama utahitaji mwendelezo wa Mrembo Kipofu kwa uharaka zaidi, basi unaweza kupakua application ya SMX app, huko utaipata yote season ya kwanza, sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15. Ukweli ni kwamba tayari msichana Sada alikuwa ameshagundua kwamba alikuwa ameshtukiwa na Elvis kwamba yeye ndiye mhudumu aliyekuwa amemhudumia jana usiku katika ule mpango aliokuwa umeharibika. Na wakati ule ule pia alishagundua kwamba Inspector Elvis alikuwa anazungumza kwa ukaribu sana na mtu ambaye yeye Sada alikuwa ameshaanza kumtilia mashaka. Aliamua kumjulisha bosi wake George ambaye ndio aliyemtazama mtu ambaye alikuwa karibu na Elvis, akamtambua mara moja kwamba alikuwa ni Abdara, rafiki wa zamani wa marehemu Sefu ambaye miaka hiyo ya nyuma alishawahi kugombana na Sefu kwa sababu ikiwa na ushauri wa Abdalla juu ya urafiki wa Sefu pamoja na wao kina George, urafiki ambao Abdalla aliuita kwamba ulikuwa ni urafiki mbaya. Ndipo sasa George alipotuma ujumbe kwa Dibo kwamba amfuatilie na kisha awatenganishe hawa wawili kwa njia yoyote ile, alafu baadaye watajua la kufanya. Maana walihisi kwamba lazima inspekta atakuwa anahitaji kujua habari nyingi sana za Sefu kupitia Abdalla, ambazo habari hizi zingewaweka wazi wao na kumpunguzia kazi inspekta ambaye angewakamata kiulaini kabisa. Na Dibo alifanikiwa kuwatenganisha kama ambavyo alikuwa ametumwa, na pia Dibo alisisitiziwa kwamba awe makini amfuatilie kwa ukaribu Abdalla, na kwa alikuwa anasubiri maelekezo mengine juu ya mtu huyu. Kwa upande wa Inspector Elvis, yeye mpaka hapo akajua kabisa tayari alikuwa ameshatangulia hatua kadhaa mbele. Kwa alitakiwa kuwa makini katika uchunguzi wake bila kuwapa nafasi waliokuwa wanafuatilia kujua mambo mengi zaidi kuhusu hatua zake za uchunguzi. Akiwa ameshapata mtu wa pili tayari, ukiachilia mbali bwana Kawango wa kumsaidia katika uchunguzi wake, aliona kwamba maamuzi ya kuondoka katika eneo hilo la msiba ilikuwa ni muhimu sana kusudi kupunguza uwezekano wa yeye kuchunguzwa zaidi na watu ambao walikuwa wanaofuatilia. Lakini inatakiwa kuondoka kwa akili nyingi sana hapa, aliwaza vile Elvis huku akiwa anatazama kushoto na kulia, na kisha akajichanganya zaidi kwenye kikundi cha watu ambacho kilikuwa kinaenda kuzika. Na mara baada ya kutembea mita kadhaa mbele, alianza kupunguza mwendo na kuanza kubakia nyuma nyuma tu, watu wengine wakiwa wanampita. Saa 9:30 ndio muda ambao Pamela aliondoka nyumbani kwa utaratibu kuelekea mjini kwenye ahadi yake na kijana Michael, akiwa amevalia kigauni kifupi sana ambacho hiki alilazimika kufunga na kanga juu yake, maana hakuweza kabisa kutembea nacho mchana huu kutokana na kwamba kilikuwa ni kifupi mno. Njia nzima Pamela alikuwa anawaza juu ya penzi lake na Inspector Elvis ambalo alikuwa ameshalipoteza kwa tabia zake za upekupeku. Shauri zake, anadhani amenikomoa mimi, sasa atakuwa amejikomoa mwenyewe. Mwenzi anaendelea kunenepa tu. Alikuwa anawaza vile Pamela huku akiwa anatembea taratibu. Hakuwa na haja ya kuchukua pikipiki kwa sababu hata muda wa ahadi ulikuwa bado hujafika, kama nusu saa hivi mbele. Sijui atakuwa nini jana nilishindwa kuzungumza mbele yake. Anajiona ni mshindi mshenzi kabisa yule. Alikuwa anaendelea kuwaza vile Pamela akiwa anajiona mjinga kwa kitendo kile cha kukaa kimya jana usiku. Lakini wewe ngoja tu, nitamrusha roho mpaka akome. Yaani mpaka atanipige magoti mwenyewe na kuniomba radhi. Aliendelea kuwaza vile Pamela huku akiwa anakatiza mitaa. Na akithubutu kuniomba msamaha atajuta, nitamkomeshaje? Hapo Pamela alicheka kidogo na alikuwa anaingia mjini na kuifuata barabara inayokwenda soko kuu kule ambako kijana John Michael alikuwa anafanya biashara zake za huduma za kipesa kwa mitandao ya simu. Saa 10 kasoro dakika 15 tayari mazishi yalikuwa yameshafanyika na watu walikuwa kwenye eneo ambalo kulikuwa na msiba, yani nyumbani kwa mzee Mtumbuka wakimalizia kula na wengine walikuwa wameshamaliza kula na hivyo walikuwa wameshatawanyika.
Kati ya watu waliokuwa wametawanyika katika eneo hilo walikuwa ni pamoja na makamanda wa jeshi la polisi na viongozi mbalimbali wa mkoa pamoja na watu mashuhuri na wafanyabiashara wakubwa pia nao walikuwa wameshaondoka. Pale alibakia Kachinga aliyekuwa amesimama tu kwenye maegesho ya magari. Alikuwa na waaga wakina George ambao pia walionekana kuwa wanajiandaa kuondoka zao. Vipi Elvis aliendelea kumfuatilia yule jamaa mlisema kwamba anaweza kuleta matatizo? Aliuliza pale RCO Kachinga. Walisema kwamba Elvis alitoweka ghafla tu, hawakumuona tena, alijibu vile George ambaye aliendelea tu kuzungumza. Lakini bado kuna mtu aendelee kumfuatilia Abdalla kuhakikisha kwamba hawezi kuonana tena na Elvis, alizungumza vile George, na hapo kikapita kimya kidogo kama vile watu walikuwa wanawaza jambo hivi. Kwani huyo Abdalla amefikia wapi? Aliuliza vile Kachinga. Amefikia hotelini kwa Sefu kule, alijibu vile Chiza, huku Justin muda wote alikuwa anajaribu kupiga piga simu yake tu, lakini namba ambayo alikuwa anaipiga alikuwa anaambiwa kwamba ilikuwa haipatikani. Kachinga aliwaza kidogo na kisha akauliza swali. Na huyo mwanamke sijui Sada, sijui nani, una umuhimu naye sana wewe? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti ya chini. George alitulia kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo akiwa anatumia sekunde kadhaa bila kujibu. Da, sio kivile, alijibu vile George na kufanya Kachinga tabasamu kidogo. Okay, basi haina namna. Hebu inabidi apotee kwa ajili ya kutunza siri zaidi, alizungumza vile Kachinga na kuanza kumweleza kitu cha kufanya. Kijana John Michael leo alikuwa amefunga ofisi yake mapema sana, yani saa 10 kamili alikuwa tayari ameshaifunga kwa ajili ya miadi yake na Pamela. Na ukweli ni kwamba Michael alikuwa akipanga hadi huwa anakuwa amejiandaa kweli kweli, yani anakuwa na uhakika na pesa siku ile, na ndio kitu ambacho Pamela alikuwa anampendea kijana huyo ambaye mara baada ya kufunga ofisi yake alitulia nje ya duka moja la urembo na vifaa vya kike. Alikuwa anazungumza na wenzake waliokuwepo katika eneo hilo. Wengi walikuwa na uuzaji wa magazeti na vijarida, wakiwa wanaendelea tu na stories hapa na pale, wakiwa wanazungumzia masuala ya mpira hasa Simba na Yanga. Mara akapita kijana mmoja wa Likalao ambaye aliwasalimia na kuingia dukani. Haya, nimerudi dadangwe, umeshakumbuka bei halisi? Wakina John walimsikia yule kijana aliyekuwa ameingia akiwa anazungumzia pale kule dukani na kufanya muuzaji wa kike acheke kidogo. Haya kaka, umeshinda wewe. Nitakuuzia gauni kwa 20,000 lakini chupi hazishuki zaidi hapo, alisikika yule muuzaji ndani. Na wakati ule Michael alikuwa anamuona Pamela alikuwa anasimama kwenye banda lake la biashara na alikuwa anatazama kushoto na kulia akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anamtafuta yeye, maana alikuwa anaonekana kulishangaa banda la ofisi ya Michael lililokuwa limefungwa tayari. Oya, mgeni wako yule, alizungumza pale mmoja kati ya wale vijana aliyokuwa na Michael pale kwenye baraza la duka la nguo la kike. Wote walimtazama Pamela ambaye sasa alikuwa anatoa simu yake na kupiga simu. Wakati ule maongezi kati ya muuza duka na mteja wake huko ndani yalikuwa yanaendelea. Mara baada ya kutoka msibani, RCO Kachinga alielekea ofisini kwake na kuchukua orodha ya majina ya vituo vya polisi. Akasoma viwili vitatu mpaka alipotulia kwenye kituo cha polisi cha Mshangano ambako hiki kilikuwa nje kabisa ya mji wa Songea. Alisoma kipengele cha majukumu ya kituo hicho na idadi ya askari waliokuwa na kuwepo katika majukumu katika kituo hicho. Akavutiwa sana na watu waliokuwa wanahusika na ulinzi wa kituo cha redio ya taifa ambao hawa kwa idadi walikuwa ni wanne, ambapo hapo hapo alichukua simu yake na kisha kupiga simu ambayo aliita kwa muda mfupi tu na kisha kupokelewa. Jambo afande, ilisikika sauti ya kiume upande wa pili wa simu ile. Ikasalimia salamu ya kijeshi. Jambo afande, uko wapi uko sasa? RCO Kachinga aliitikia vile salamu kwa kuuliza. Afande, niko njiani naelekea Mahenge msibani, alizungumza vile askari yule. Sasa sikiliza afande, tukutane makumbusho, kuna sehemu nahitaji kukutuma haraka sana, alizungumza vile RCO Kachinga na kukata simu, na kisha alifungua drawer ya meza yake na kutoa bahasha yenye kuvimba kwa pesa ambayo hii ilikuwa ndani ya ofisi yake, na kisha akawa anatoka mle ofisini. Wakati ule ule Pamela pia ambaye alikuwa amekuta ofisi ya mpenzi wake Michael ilikuwa imefungwa, alitoa simu yake na kumpigia ili ajue inakuwaje kuhusu miadi yao. Lakini kabla hata simu yake haijaita akamwona Michael akiwa amekaa kwenye kibaraza cha moja kati ya maduka ambayo haya yalikuwa pembezoni mwa soko kuu, ambaye huyo alionekana kwamba alikuwa ameshamuona, maana alimpungia mkono akiwa anamuonyesha ishara kwamba yeye yuko pale. Pamela alivuta hatua kumfuata Michael pale ambapo alikuwepo. Alafu wa mkoba ni bei gani? Ilisikika sauti ya kiume kutoka ndani ya duka la nguo zile za kike ikiwa inaendelea kuuliza tu. Yaani huyu jamaa yuko simple sana, hawezi kuamini kabisa kama ni polisi mwenye cheo kikubwa tu. Pamela alimsikia mmoja kati ya vijana aliyekuwa amekaa na Michael ambaye alionekana kuwa anafuatilia maongezi ya muuza duka na mteja wake akiwa anazungumza vile.
Nilijua kwamba umeshaondoka, alizungumza vile Pamela aliyokuwa amesimama mbele ya Michael. Haoni nimefunga mapema kwa ajili yako jamani, alizungumza vile Michael, na wakati ule akasikia dada muuza duka akiwa anazungumza. Kwa mkoba ni 30,000 tu. Pamela aliweza kumsikia dada muuza duka akiwa anazungumza vile. Lakini basi naomba huo mkoba pamoja na magauni mawili na chupi 4 za rangi tofauti tofauti. Nayo mafuta pia, jumla itakuwa ni bei gani? Alisikika mteja wa kiume, na kauli ile ilimsisimua sana Pamela ambaye alikumbuka jinsi ambavyo alikuwa anapewa fedha za manunuzi na Elvis. Maana kununua vitu vya bei ghali kama vile ilikuwa ni kawaida sana kwake Pamela. Bwana, hii sauti kama naifananisha jamani, aliwaza vile Pamela huku akiwa anachungulia ndani ya duka lile la nguo. Jumla itakuwa ni kama 96,000 hivi. Pamela aliweza kumwona kijana mmoja mwenye umbo kama la mpenzi wake wa zamani, na alishindwa kumwona sura yake kwa sababu alikuwa amegeukia upande wa kaunta ya duka ile, na kwa alikuwa anatoa bahasha ya kaki iliyokuwa imetuna. Aliingiza mkono wake mmoja ndani yake na kuibuka na buruguti la fedha ambalo hili lilikuwa limesheheni noti za shilingi 10,000 10,000. Koo likamkauka kabisa Pamela ambaye alikuwa ameshasahau kwamba yuko na mpenzi wake Michael. Wifi atakuwa anajivunia sana kuwa na wewe kaka yangu, alizungumza vile dada muuza duka, na kwa alikuwa anamtazama mteja wake aliyokuwa anahesabia pesa ambaye huyu hakujibu chochote zaidi, alikuwa anacheka tu. Pamela alimtazama yule kijana akiwa anahesabia pesa kwa idadi ya noti 10 za shilingi 10,000 10,000, na kisha alimkabidhi zile noti yule dada muuza duka. Najua inawezekana kwamba kuna kitu umekitamani humo dukani, utanunua siku nyingine basi, alizungumza vile kijana Michael huku akiwa anainuka na kumshika mkono Pamela kusudi waondoke zao. Naye Pamela kwa kusuasua alitembea huku macho yakiwa dukani bado. Nashukuru sana kakangwe, na imani wifi atafurahia sana. Karibu tena na siku nyingine, alizungumza vile yule dada muuza duka, na huku Pamela akiwa anamuona yule dada akiwa anamkabidhi yule kijana mfuko wenye vitu vyake, na yule kijana alipokea na kugeuka kwa ajili ya kutoka mle dukani. Hapo ndipo Pamela alipothibitisha kwamba ni kweli huyo alikuwa ni Inspector Elvis, yani mpenzi wake ambaye alikuwa amekorofishana naye jana usiku, na ndiye aliyekuwa ananunua gauni, mkoba wa kike pamoja na nguo za ndani pale dukani. Pamela akavuta hatua kwa haraka sana huku akiwa anakwepesha macho na kutazama mbele tu ambako alikuwa anaelekea. Bila maana alikuwa na mwanamke mwingine ama? Alikuwa anawaza vile Pamela ambaye huku roho yake ilikuwa inamchoma kweli kweli. Aliona kwamba kulikuwa na msichana mwingine tayari alikuwa ameshachukua nafasi yake katika maisha ya Elvis, ambao mara baada ya kutembea hatua kadhaa Pamela aligeuka tena na kisha kutazama nyuma. Alimuona Inspector Elvis akiwa amebeba mfuko mkubwa, alikuwa anaelekea kwenye kituo cha daladala. Ukweli Pamela alitamani sana amkimbilie akampigia hata magoti amombe msamaha, lakini alikuwa anashindwa kabisa kufanya vile. Polisi Constable Msami ambaye mara baada ya kupokea simu kutoka kwa afande wake Kachinga ambaye ameshafanya naye kazi nyingi sana za hatari ambazo ziko nje na kinyume cha kazi ya upolisi, alikuwa ametulia tu chini ya mti mkubwa wa mkenge nje ya uzio wa miti ya misonobali wengi wanatumia kupamba wakati wa Krismasi, ambayo hii ilikuwa imezunguka katika eneo la kumbukumbu ya mashujaa wa vita ya Majimaji, sehemu ambayo waliahidiana kukutana na ASP Kachinga. Hata sijui anadili gani leo, alijiuliza vile PC Msami ambaye kichwa chake kilishaanza kuwaza fedha tu, maana kazi za mzee Kachinga huwa zinaambatana na pesa za maana tu. Dakika chache mbele Msami aliona gari aina ya Toyota Land Cruiser ambalo hili lilikuwa na namba za kiraia. Lilikuwa linatumiwa na mkuu wake wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa wa Ruvuma RCO Kachinga. Liliingia katika eneo hilo kwa spidi ya ajabu sana na kusimama karibu na ule mti mkubwa ambao yeye alikuwa amesimama chini yake, naye akasogea kwenye mlango wa gari hilo upande wa abiria, yani kushoto kwa gari, na kioo kilishushwa akaonekana bwana Kachinga mwenyewe. Hatuna muda wa kupoteza hapa. Nenda kituo cha polisi Mchangano, muulize PC Wela, mwelekeze mpango kama ule tuliofanya na Mtumbo kwa wale askari wa doria. Alizungumza vile Kachinga na kisha alitoa bahasha ya kaki na kumpatia PC Msami. Chukua 500,000 ndani, iliyobaki utampatia Wela. Mwambie kwamba hiyo ni soda tu, kazi ikifanikiwa basi atapata mzigo kamili. Alizungumza vile Kachinga ambaye kabla hajaondoka aliendelea kusisitiza jambo. Target ni redio ya taifa. Wote wanne. Alizungumza vile Kachinga na kisha aliondoka zake na kumwacha Msami akiwa anaelekea upande wa pili wa eneo hilo la mashujaa. Nyumbani kwa Inspector Elvis, urafiki wa Tensia pamoja na Mage ulionyesha kushamiri kweli kweli. Maana ukiachilia mbali Mage kumsaidia Tensia kumwandalia chakula pamoja na maji ya kunywa, Lakini pia alimsaidia kuosha vyombo na kufanya usafi mle ndani ya nyumba kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Tensia alikuwa ni kipofu. Magi aliaga, alikuwa anasema kwamba muda wake umeisha kwa sababu mumewe alikuwa anakaribia kurudi. Kwa hivyo alikuwa na jukumu la kuandaa chakula kwa ajili ya mumewe. Alimwacha Tensia akiwa anaingia chumbani kwake na kupekua kwenye mkoba wake. Alitoka na ile simu yake mfano wa saa, akaibofya na kisha kuangalia kama ujumbe wote ulikuwa umeingia. Ziliingia meseji za kwamba alikuwa amepigiwa mara 18 na kijana Justin. Alitabasamu na kuweka tena flight mode, alafu akairudisha kwenye bega lake vile vile, na kisha alianza kuvua nguo zake zote. Alichukua taulo pamoja na fimbo yake tu na kuelekea bafuni ambako alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa anaelekea kuoga. Eneo la Mahenge Mashujaa, pilika pilika zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Miendo ya magari yaliyokuwa yanaelekea msibani na kutoka msibani yalikuwa ni magari yaliyokuwa yanatoka msibani na kuelekea msibani yalikuwa ni mengi sana. Nyuma ya eneo la Mashujaa, usawa wa maduka ambayo yalikuwa yamejipanga pembezoni mwa barabara pamoja na gereji ndogo za magari na pikipiki. Watu walionekana wakiendelea tu na shughuli zao kama kawaida. Na mwishoni kabisa wa safu hii kwenye kona ya kuelekea kwenye lango la kuingilia Mashujaa palikuwa na grosari ndogo ambayo mida hii palikuwa na watu wachache wakiwa wanapata pombe, na huku alikuwa anasindikizwa na sauti ya muziki wa Bongo Flava. Eneo lote lilitawaliwa na harufu ya vyakula ambavyo hivi vilikuwa vinatoka kwenye baa hiyo kama vile nyama choma, chips, ndizi, kuku na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinafanana na hivyo. Mita 10 kutoka kwenye hiyo grosari palikuwa na bodaboda kadhaa ambazo hizi zilikuwa zimeegeshwa na vijana wa idadi ya zile pikipiki wakiwa karibu na pikipiki zao. Walikuwa wamezikalia tu wakionyesha kwamba wao walikuwa ni madereva wa bodaboda waliokuwa wanasubiri abiria. Yaani sijaamini kabisa kilichotokea. Unajua jamani, nilimchukua mimi mwenyewe na kumpeleka Majengo pale Gym Club. Pisi Msani alimsikia mmoja kati ya bodaboda akiwa anazungumza vile kwa sauti ya masikitiko kweli kweli. Unajua anachojiuliza mimi ni kwamba yule mzee ana ugomvi gani na watu mpaka wamuue kama vile? Aliuliza vile mmoja kati ya bodaboda ambao walikuwepo pale wamekaa tu juu ya pikipiki zao. Inaweza isiwe kisasi, pengine ni majambazi tu amemuotea, alizungumza vile mwingine tena. Lakini kwani wewe hujasikia huko Matogoro amechinjwa mtu? Hawajaiba kitu hata kimoja. Na mjini amechinjwa yule jamaa Safe, na kwa pia hawajaiba kitu hata kimoja. Unadhani itakuwa ni nini hapo? Alizungumza vile mmoja wao kabla hawajamwona abiria mmoja akiwa anakuja pale kwenye kijiwe cha bodaboda zile. Twende na hii kaka eh. Aliwahi vile yule jamaa aliyekuwa amedai kwamba jana ndo alikuwa amempakia afande John Masamaki, na yule abiria alipanda bodaboda ile. Nipeleke Mshangano, alizungumza vile yule abiria. Ni 3000 tu kaka, alizungumza vile dereva wa bodaboda huku akiwa anaondoa pikipiki na wenzake walikuwa na msindikizo kwa macho tu, na kumoja alikuwa anazungumza nyuma yake. Da, Hasani ana bahati sana ise. Saa 11 kasoro ndio muda ambao Inspector Elvis alikuwa anaingia nyumbani kwake na kukuta ndani mkiwa msafi kabisa. Kila kitu kilikuwa kimepangwa vizuri. Mezani hakukuwa na dalili ya kwamba eti hata kulikuwa na chakula. Hapo alishikwa na mshangao sana. Na hata alipokwenda jikoni pia nako alishangaa sana kuona vyombo vyote vilikuwa vimeoshwa vizuri kabisa. Kipofu anawezaje kufanya mambo haya yote? Alikuwa anajiuliza vile Elvis na kuanza kutilia mashaka upofu wa Tensia ambaye mpaka pale hakujua kabisa kwamba alikuwa wapi. Kwa hivyo alianza kuvizia kuingia chumbani, pengine angegundua kitu. Elvis akiwa na mfuko wake mkononi alitembea taratibu kuelekea chumbani, yani kwa mwendo wa jini. Alishika kitasa cha mlango wa chumba kile na kisha kukinyonga taratibu, na mlango ulifunguka bila kuwa na kelele zozote zile. Alichungulia chumbani lakini hakumuona mtu yeyote ule. Zaidi tu aliona nguo za Tensia zikiwa kitandani pamoja na miwani yake. Na wakati ule ule akasikia mlango wa bafuni ulikuwa unafunguliwa, na sambamba na mlio wa fimbo ambayo ilikuwa na gonga gonga kupapasa njia. Akageuka na kisha kutazama. Alichokiona Inspector Elvis alitamani kuzimia. Ukweli alimwona msichana mrembo Tensia akiwa uchi wa mnyama kabisa. Mkononi, katika mkono wake wa kulia alikuwa ameshika fimbo na mkono wa kushoto alikuwa ameshika tauro. Maziwa mazuri, mapaja yaliyotuna vyema, kitumbua cha gorofa mfano wa kile kitumbua cha buku, vyote vilikuwa vinaonekana vyema na kuifanya dudu ya Elvis tutumke na kuanza kuvimba. Hapo Inspector Elvis akajikausha kimya kabisa. Hakutaka Tensia ajue kwamba yeye yuko mle ndani. Lengo lake ni kwamba Tensia akipita pale mlangoni yeye arudi kule sebuleni na kujifanya kwamba ndio alikuwa anaingia mle ndani. Lakini wakati akiwa anawaza hayo yote, mara kama na Tensia akiwa anasimama ghafla na kujiziba sehemu zake za siri kwa mkono wake wa kushoto ambao ulikuwa ameshikilia tauro.
Nani Elvis? Aliuliza Valentia kwa sauti iliyojaa wasiwasi kweli kweli, na kwa alikuwa bado tu amejiziba kwenye usawa wa kitumbua chake na mkono wake wenye fimbo akiupeleka kifuani, na huko alikuwa ameziba maziwa yake hasa eneo la chuchu, lakini alikuwa ameshasimama hatua chache kutoka kwenye mlango wa kuingilia chumbani. Alikuwa upande wa sebuleni. Inspector Elvis ambaye pia alikuwa hatua chache kutoka sebuleni upande wa chumbani akajikausha kimya kabisa na mfuko wake mkononi, na huko macho yake bado alikuwa anautazama mwili mzuri wa mrembo yule kipofu. Ukweli alishangaa sana kwa sababu kwenye kitumbua na kwapa zake hakukuwa hata na dalili zozote za kwamba kulikuwa na nywele, na kwa ngozi ya mwili wake msichana huyu ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa ni ngozi nyororo na yenye matunzo mazuri kweli kweli. Elvis, umerudi? Aliuliza Valentia kwa sauti iliyojaa tahadhari kweli kweli, lakini Elvis alipiga kimya tu kwa maana moja kubwa, na kwa alikuwa anajiuliza maswali, msichana huyu alikuwa amejuaje kwamba yeye alikuwa ndani, na hakuwa anataka kabisa Tensia ajisikie vibaya endapo atagundua kwamba yeye alikuwa ameshamuona akiwa mtupu. Hapo Elvis alimuona Tensia ambaye hakuwa amevaa miwani yake. Aliacha macho yake akiwa anakodoa tu bila kufumba fumba. Alimuona akiwa anashusha ule mkono wake wenye fimbo na kuanza kusaidiana na ule wenye taulo kujifunga ile taulo kuanzia kifuani haraka haraka, na kisha alianza kutembea huku akiwa anapapasa papasa na fimbo yake kuelekea chumbani. Yani alikuwa anakuja usawa ule ambao Inspector Elvis alikuwepo. Hapo Elvis kwa uangalifu mkubwa sana akajivuta pembeni kidogo kumpisha Tensia ambaye alipofika usawa wake ghafla akasimama akionyesha kwamba kuna kitu alikuwa amekihisi. Hapo Elvis alikumbuka kwamba kumbe kipofu anaweza kuhisi pumzi za mtu aliyepo karibu yake. Kwa hivyo Elvis alibana pumzi na kujituliza kimya kabisa. Akamwona Tensia akiwa anavuta harufu kwa kutumia pua zake. Hapo Elvis ambaye kiukweli hali yake ya sehemu za siri, yani dudu lake, ilikuwa ni mbaya kwa matamanio, akabonya kidogo na kisha kuvuta hatua kuelekea sebuleni. Akawa amefanikiwa kujitoa ndani humo karibu na Tensia ambaye huyo wakati ule ule alikuwa anainua fimbo yake na kisha kupapasa pale ambapo alikuwa ametoka Elvis. Elvis akiwa ameshaingiwa na akili mbovu alitembea hatua kadhaa kuibukia sebuleni, ambapo huko alisimama na kugeuka kule ambako alikuwa ametoka, na kwa alikuwa anaachia pumzi taratibu, akamwona Tensia akiwa amegeuka sebuleni, yani kule ambako alikuwa kuwepo yeye. Lakini alionyesha kwamba kama alikuwa anajiuliza jambo hivi na kuwa anaona kitu chochote kile. Mpaka hapo Elvis aliona kwamba akichelewa tu kujitambulisha kwamba yuko mle ndani, kuna uwezekano kabisa wa Tensia kumfikiria vibaya, maana alishawahi kumwambia kwamba anaifahamu vyema sana ile harufu ya perfume yake. Elvis alikimbilia jikoni kwa mwendo ule ule wa kunyata. Wow, mrembo, nani amekusaidia kufanya usafi wa vyombo pamoja na nyumba humo ndani? Alizungumza pale Elvis akiwa anatoka mle jikoni huku akiwa anakanyaga vishindo kwa nguvu na alikuwa anaelekea kule chumbani. Elvis, uko wapi? Aliuliza Valentia kwa sauti iliyokuwa imejaa uoga kweli kweli. Mimi niko hapa. Vipi, ulikuwa unaoga? Aliuliza vile Elvis akiwa anajifanya kwamba ndo anamuona kwa mara ya kwanza kabisa Tensia pia kutoka ameingia mle ndani. Mbona nilikuwa naita sana lakini ulikuwa huitiki? Alizungumza Valentia huku akiwa ananyosha mkono na kuanza kupapasa kichwa cha Elvis, na kisha alishusha mkono kifuani kabla hajashusha zaidi. Elvis akamdaka mkono ule. Ni kweli kabisa Tensia, pole sana, nilikuwa nimeweka earphones kwenye masikio kwa hivyo sikuwa nasikia. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anampatia Tensia ule mfuko ambao ulikuwa na nguo ndani yake. Ni kitu gani hiki? Aliuliza Valentia, na kulikuwa ameweka fimbo pembeni na kuanza kupapasa mfuko ule. Nimekununulia nguo, ni nzuri sana. Nataka leo utokelezea na kila mtu atuangalie sisi tu wakati tunaenda kula chakula cha jioni. Alizungumza pale Elvis huku akiwa anautazama uso wa msichana huyo kwa macho ya kutoamini kabisa, mara baada ya kufananisha na kile ambacho alikuwa ametoka kukiona dakika chache zilizopita. Nashukuru sana Elvis. Naomba nielekeze kwanza basi zilivyo ili kusudi nisizigeuze wakati wa kuvaa. Alizungumza vile Tensia huku akiwa anachia tabasamu moja matata sana huku akiwa anampatia Elvis mfuko ule. Umewezaje kufanya usafi namna hii jamani? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anapokea ule mfuko na kuanza kutoa vitu ambavyo vilikuwemo ndani yake. Alikuja dada moja hapa anaitwa Magi. Anasema kwamba yeye ni mke wa askari hapa hapa. Nimekaa naye kutoka asubuhi na amenisaidia kufanya kila kitu humo ndani. Alizungumza vile Tensia huku akiwa anacheka kidogo. Ah, yule dada mke wa PC Kimweri, alizungumza vile Elvis ambaye hakujua kabisa kicheko cha Tensia kilikuwa ni cha nini. Na kumbe mnafahamiana eh? Basi yule dada ni mcheshi sana yule. Halafu ana moyo mzuri sana. Alizungumza vile Tensia akiwa anaendelea tu kucheka cheka mwenyewe.
Na kwa alikuwa anamtazama Elvis ambaye huyu alikuwa bado tu anamalizia kutoa vitu kwenye mfuko ule. Aya, eti sijanunua viatu, alizungumza pale Elvis kwa mshtuko wa ghafla. Nashukuru sana kaka yangu, viatu utanunulia tu hata siku nyingine ukijaliwa kupata pesa, alizungumza pale Tensia kwa sauti iliyojaa shukrani, ambaye huyu alimaliza na kicheko chake ambacho kilitokana na kuziona zile chupi nne za rangi tofauti tofauti ambazo kiukweli zilikuwa zina muonekano wa kipekee kweli kweli, hasa kwa wapenda nao wenye kuhitaji kuwa na usiku pekee wa mahaba wa kupeana dudu. Elvis alichukua kopo la mafuta na kisha kumpatia Tensia mkononi pia. Haya hapa ni mafuta na ni mazuri sana. Ukimaliza kujipaka utavaa hii halafu utafuatiwa na hii, alizungumza pale Elvis huku akiwa anamueleza Tensia namna ya kutambua kama huko ni mbele au nyuma ya gauni hilo pamoja na chupi. Alipomaliza kumwelekeza yeye mwenyewe akavua nguo zote na kubakia na boksa tu. Jitahidi basi uvae haraka, mimi naenda bafuni mara moja, nikitoka tu nikukute tayari umeshajiandaa, nisije kukuchungulia bure, alizungumza vile Elvis huku akiwa anatoka mle chumbani na alikuwa anamwacha Tensia akiwa anaangua kicheko kikali kweli kweli. Elvis akajua kwamba labda Tensia alikuwa anacheka ile kauli ya kwamba nisije kukuchungulia wakati alikuwa ameshamchungulia tayari. Kijana Hasani alisimamisha pikipiki nje ya kituo cha polisi cha Mshangano kwa amri ya abiria wake ambaye huyu ni askari PC Msami, ambaye mara baada ya kushuka kutoka kwenye bodaboda ile aliingia ndani ya kituo. Aliishia mapokezi ambapo hapo alimkuta polisi mmoja wa kike ambaye alionekana kufahamiana naye. Karibu sana Afande Msami, kulikoni tena jioni hii? Aliuliza vile yule polisi wa kike kwa sauti iliyokuwa inaonyesha wazi kabisa alikuwa kwenye mshangao. Wala hakuwa na issue yoyote ile. Nilikuwa nahitaji kuonana na Afande Wela, alizungumza vile PC Msami na kumfanya yule polisi wa kike ambaye kifuani kwake palionekana namba fulani hivi ambazo zilikuwa zimeanzia na herufi F akicheka kidogo. Kunaanzaje kumtafuta mtu kwa miguu namna hiyo jamani, wakati siku hizi tunatafutana kwa simu? Alizungumza vile yule askari wa kike. Hamna bwana, sina namba ya Wela. Kama vipi nipatie basi, alafu si nasikia anaishi huku huku, alizungumza vile Msami akiwa anatoa simu yake. Ndio, anaishi upande wa pili tu wa barabara, lakini alitoka mapema sana, alisema kwamba anaenda Mahenge msibani, alizungumza vile PC Amina huku akiwa anatoa simu yake na kuanza kutaja namba hizo kwa PC Msami ambaye huyu alikuwa anaziandika kwenye simu yake. Lakini jamani bwana, sisi mtujulisha basi, hivi haya mauaji sababu kubwa ni nini? Aliuliza vile Amina mara baada ya kumaliza kutaja namba za simu za Wela kwa PC Msami. Pene kwa kweli huo ni mtihani mkubwa sana. Hao marehemu wameondoka na siri kubwa mno katika mioyo yao, alizungumza vile PC Msami kwa sauti iliyokuwa imejaa huzuni kubwa sana ndani yake, na kwa alikuwa anazipiga zile namba ambazo alikuwa amepewa, akazisikilizia tu sekunde kadhaa mpaka simu baadaye ilipopokelewa. Halo Wela. Mimi naitwa Msami hapa. Nilikuwa nahitaji kukuona, nitakupata wapi? Aliuliza vile Msami ikiwa inaonyesha kwamba simu ile ilikuwa imeshapokelewa na ikusikika sauti upande wa pili, lakini ilikuwa inaonyesha kwamba walikuwa wanaelewana. Okay, kumbe alishakupigia tayari. Basi poa, nakuja hapo jabari kwako, alizungumza vile Msami na kisha alikata simu ile na kumgeukia Amina. Basi poa, wacha mimi nikamcheki hapo kwake mara moja na kisha tuwahi msibani, alizungumza vile PC Msami na kutoka mle ndani ya kituo cha polisi. Alikuwa anamwacha PC Amina akiwa anatikisa kichwa kwa masikitiko tu. Pia ni watu kwa mipango hawa, ndio maana tunasikia vifo vya ajabu ajabu kila siku haviishi, alizungumza vile Amina huku akiwa anamsindikiza tu PC Msami kwa macho. George akiwa ameshaongea tayari na wakina Dibo na Saada, kila mmoja kwa wakati wake juu ya kazi ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika jioni. Alielekea nyumbani kwake Makinginda, na kunjiani bado alikuwa anawaza tu juu ya hili jambo ambalo lilikuwa limeibuka mara baada ya miaka zaidi ya 20 kupita. Hata kama Neema kufa kwenye ile tukio la kudungwa sumu, sasa ameweza vipi kujificha kwa muda mrefu kiasi hiki na kupata ujasiri wa kufanya mauaji kama haya? Alikuwa anaumiza kichwa vile George ambaye alikuwa anaendesha gari kwa makini mkubwa sana, na kuna muda alikuwa anawaza kwamba inawezekana yeye ndio ilikuwa ni zamu yake kufa siku ile mara baada ya kifo cha mzee Muhando pamoja na Sefu kupita. Lakini wakati akiwa anaendelea tu kuwaza na kuwazua, mara akasikia simu yake ilikuwa inaita. Akaitazama na kumjua mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba mpigaji alikuwa ni Bwana Kachenga. Alipokea haraka simu ile na kisha kuweka sikioni. Niambie mzee wangu, kuna jipya tena leo? Aliuliza vile George kwa sauti iliyojaa wasiwasi kweli kweli, maana hakuwa na amani kabisa na simu ile. Jipya hakuna, lakini mpango unaendelea vizuri tu. Cha kufanya wewe andaa vijana wanne, Wawe tayari kwa kazi ya kesho usiku, alizungumza pale Kachinga, japo George hakujua kabisa ulikuwa ni mpango gani. Ni mpango gani tena mzee? Maana tuna mipango mingi sana tumezungumza, aliuliza pale George ambaye mpaka dakika ile hakuwa naamini kabisa kilichomtokea rafiki yake Seif. Ni ule mpango alioniomba na kusaidia, lakini andaeni milioni 80 kwa zote nne, kwa sababu zikipatikana tunizena moja kwa moja, alizungumza pale RCO Kachinga, na hapo ni kama George alikumbuka mpango ule. Okay, basi hiyo haina shida kabisa mzee, na pia nimeshaandaa tukio pale nyumbani Roji kama ulivyonielekeza, alizungumza pale George Mango, huku safari ikiwa inaendelea tu. Hakuna shida kabisa, tutawasiliana baadaye basi. Mimi najiandaa kwenda msibani sasa hivi, alizungumza pale RCO Kachinga, na kisha waliagana na kukata simu ile. Mara baada ya kutoka kituo cha polisi, PC Msami pamoja na bodaboda ile ya Hasani walivuka barabara na kufuata njia ya shule ya msingi kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na PC Wela ambaye huyu walikutana naye njiani. Na PC Msami akashuka kutoka kwenye bodaboda na kisha wawili hawa wakasogea pembeni na kuzungumza mawili matatu ambayo bodaboda Hasani hakuyasikia. Zaidi tu alikuwa anamuona Wela akiwa anapewa bahasha iliyokuwa imetuna tuna hivi, akaichungulia kidogo na kisha kuifunga vizuri, na uso wake ulikuwa unaonekana kutawaliwa na tabasamu lenye furaha kubwa kweli kweli. Na kisha waliagana, na hapo ndipo yule bodaboda Hasani alipobahatika kusikia maneno ya mwisho. Usijali kaka, mwambie basi itakuwa ni kesho usiku, maana leo tumeshachelewa tayari, alisisitiza vile Wela akiwa anamueleza Msami aliyekuwa anapanda bodaboda. Haina shida kaka, nitamweleza, alizungumza vile Msami kabla hajamwambia Hasani. Twende moja kwa moja kuchile hoteli pale, kuna watoto wakali sana pale, alizungumza vile Msami ambaye alishasahau habari za kwenda msibani tayari. Akiwa ameshamaliza tayari kuvaa, mrembo kipofu alikaa kitandani na alikuwa ameshikilia fimbo yake kama kawaida, ambayo hii huwa anaitumia kama msaada kwake kwa ajili ya kuongoza njia. Mara kaingia Inspector Elvis akiwa kama alivyozaliwa, na kwa maji alikuwa anamchuruzika mwilini, dudu lake lilikuwa linacheza kushoto na kulia, lilikuwa limesimama kweli kweli, na sijui hata alikuwa amekumbuka jinsi alivyokuwa ameshuhudia kitumbua cha Tensia, ndio maana dudu lilikuwa bado limesimama ama namna gani. Inabidi wakati tunaenda kununua viatu utanikumbusha pia kununua taulo jingine, maana kuna siku nitafumaniwa hapo sebuleni na hivyo umeshaanza kupata marafiki, alizungumza vile Elvis bila kumtazama Tensia, na alikwenda moja kwa moja ambapo lilikuwepo taulo akalichukua na kisha kuanza kujifuta maji huku akiwa anasikia kicheko kutoka kwa Tensia ambaye huyu alikuwa amecheka huku akiwa anajiziba mdomo kiasi cha Inspector Elvis kushtuka na kumtazama Tensia, ambaye ndipo aliposhtuka na kutoa macho kwa mshangao kweli kweli. Yaani wewe mwanamke tungekutana hapo nje na isingekutambua hata kidogo, alizungumza vile Elvis kwa mshangao kweli kweli huku akiwa anamtazama Tensia. Ukweli alikuwa amependeza kweli kweli kwa gauni lile jipya ambalo Elvis alikuwa amemnunulia. Sasa inabidi na hiyo miwani ukanunua nyingine, sawa? Alizungumza vile Elvis huku akiwa anamsogelea Tensia ambaye huyu alikuwa anamuona kijana akiwa anajisogeza mbele yake, na huku dudu lake ambalo bado lilikuwa limesimama lilikuwa linasogea karibu kabisa na kuwa karibu na mdomo wake kutokana na yeye kuwa amekaa pale kitandani. Alikuwa anatamani sana arudi nyuma kidogo kusudi kumkwepa Elvis na lile dudu lake, lakini alihofia kwamba atamuuliza alikuwa amemuonaje, lakini alipoona kijana huyu alikuwa anazidi kumsogelea uzalendo kamshinda. Kaka Elvis, aliita vile Tensia kwa sauti ya uoga kidogo. Nini tena mrembo wangu? Aliuliza vile Elvis kwa sauti iliyokuwa imejaa upole na upendo, na kwa alikuwa anapeleka mkono wake kwenye bega la kushoto la msichana huyu, na kisha akarekebisha kidogo nguo hiyo kwa kuificha mikanda ya sidiria ambayo hii ilikuwa inaonekana kwa mbali. Hapo Tensia alishusha pumzi kidogo huku akiwa anamuona Elvis akiwa anaenda kwenye kioo. Kweli ni kwamba nashindwa kabisa na kushukuru vipi kwa msaada wako wote ambao unaendelea kunipatia. Natamani ningepata bahati ya kufumbua macho yangu na kuona jambo kwa sekunde hata moja tu, alizungumza vile Tensia akiwa anabadili kile ambacho alikuwa anataka kumwambia mwanzo mara baada ya kuona akiwa anamsogelea sana. Na imani ipo siku macho yako yatarudi na utaniona siku zote Tensia, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya upole ambayo ilijaa hisia kali kweli kweli, na alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa ameguswa kweli kweli na maneno hayo ya Tensia. Elvis aliendelea tu kuvaa mbele ya msichana huyu mrembo ambaye yeye binafsi alikuwa anajua kwamba alikuwa ni kipofu, bila kujua kwamba kumbe mwenzake alikuwa anaangalia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwani unanipeleka wapi kutembea kaka Elvis? Aliuliza pale Tensia huku akiwa anamtazama Elvis ambaye alikuwa anamalizia kuvaa nguo zake. Tutaenda sehemu tatu leo. Kwanza tutaenda dukani ukanunue viatu, Alafu na vitu vingine ambavyo utaona kwamba nimevisahau. Lakini muhimu tu kutoka hapo tutaelekea Mahenge, tutatafuta sehemu moja ya kukaa. Alafu tutakunywa soda huku mimi nazungumza na mtu mmoja muhimu sana. Tukishamaliza ama nikimkosa huyo mtu saa mbili mbili hivi tutaelekea kule Mtini pub kule ambako kuna mtu inabidi nikamuone pia. Yeye pia ni muhimu sana kumuona. Lakini hapo hapo ndipo tutakapokula chakula cha jioni na kisha tutarudi nyumbani, alieleza vile Elvis. Kwani Elvis, wewe una mchumba wako ambaye anaitwa Pamela? Aliuliza vile Tensia, na hapo Elvis aliyekuwa anavaa viatu akashtuka na kumtazama Tensia. Wewe umemjuaje Pamela? Au mke wake Mwere ndo amekueleza yoyote? Aliuliza vile Elvis kwa mshangao kweli kweli, na Tensia alicheka kidogo mara baada ya Elvis kuzungumza vile. Wewe sema tu na mchumba wako anaitwa Pamela? Alisisitiza vile swali lake tena Tensia huku akiwa anacheka kidogo. Alikuwa ni mwanamke wangu ndio. Nilitaka nikajitambulishe kwao na kisha nimuoe, lakini kwa bahati mbaya hatujaendelea. Alizungumza vile Elvis kwa sauti ambayo ilikuwa imepoza kidogo. Aliuliza vile Tensia akiwa anatilia mashaka ile kauli yake ya kwamba alikuwa, japo alikuwa anafahamu kabisa kila kitu ambacho kilikuwa kimeendelea. Nimeshaachana naye tayari kwa sababu sio mwaminifu, alijibu vile Elvis kwa sauti ile ile ya kupooza, na huku alikuwa anainuka na kuchukua simu yake mezani. Kama umeachana naye na ile jana usiku ulitoka na kuelekea wapi? Aliuliza vile Tensia, na Elvis alicheka kidogo. Hebu subiri kwanza nizungumze na dereva wa taxi kwanza, alizungumza vile Elvis huku akiwa anapiga simu na kuiweka sikioni. Lakini mimi sina nia mbaya, nilitaka tu mwambie wifi awe anakuja tukae wote hapa nyumbani, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya upole, lakini hakujibu lolote zaidi. Akamsikia tu Elvis alikuwa anaanza kuzungumza na simu. Njoo hapa nyumbani mara moja basi unapeleka Mahenge, alizungumza pale Elvis na kisha alikata simu na kumgeukia Tensia. Tensia, Pamela mimi nimeshaachana naye tayari. Jana nilienda kazini kulikuwa na tukio lilikuwa limetokea Mahenge huko, alizungumza vile Elvis na kisha alitulia kidogo. Alishusha pumzi kwa kulikumbuka tukio lile ambalo kwa namna moja ama nyingine yeye ndio alikuwa amesababisha mpaka Masamaki auawe, kwa sababu alikuwa ameonyesha kila dalili ya kutaka kumfuatilia na kupata habari kwa Masamaki. Ni nani huyo kwani? Maana jana nilisikia pia kuna mtu alikufa pale Matogoro, aliuliza pale Tensia, ambaye pengine kuna kitu alikuwa anahitaji kukipata kutoka kwa Elvis, kwa sababu mimi na wewe tunafahamu kwamba yeye ndiye aliyemuua Muhando kule Matogoro. Sio Matogoro tu, na hata mjini pia jana mchana kweupe tu kuna mtu amechinjwa. Nitamnasa tu muuaji, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya kujiamini. Lakini Elvis alishangaa sana kuona kwamba Tensia alikuwa anacheka kicheko kikali, kikamfanya Elvis aliyekuwa amesimama mbele yake ageuke na kisha kumtazama kwa mshangao. Unacheka nini sasa? Aliuliza vile Elvis kwa akiwa anamtazama Tensia ambaye huyu ni kama alikuwa ameshtuka mara baada ya kucheka vile, akapunguza kicheko chake. Kwani wewe Elvis ni mpelelezi? Aliuliza vile Tensia. Safari hii ilikuwa ni zamu ya Elvis kucheka. Kuna maswali mengi sana Tensia. Sasa nikiwa mpelelezi ndo ucheke kiasi hicho? Aliuliza vile Elvis, na hapo Tensia akaisha kutabasamu kidogo. Nikwambie kitu kaka Elvis. Mwenzio nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani sana kwamba nikiwa mkubwa basi naolewe na polisi mpelelezi kama wale wa kwenye picha za Kihindi. Alizungumza vile Tensia, na hapo watu wawili wakacheka kwa nguvu. Sasa bado hujapata huyo mume mpelelezi? Aliuliza vile Inspector Elvis huku bado akiwa anacheka tu. Nimeshampata jamani. Si wewe hapo au? Alizungumza vile Tensia huku akiwa anaongeza kucheka, na wakati ule ule wakasikia mlio wa honi ya gari kutoka nje ya nyumba yao. Hiyo bahati mimi naitamani sana unajua, alizungumza vile Elvis huku akiwa anavuta drawer ya meza yake na kutoa bastora. Alichukua pia jaketi kwenye kitundukio cha nguo nyuma ya mlango. Kwani mimi ni mzuri hivi hivi na macho yangu hayaoni? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anacheka cheka mwenyewe. Kama kuna waliowahi kukuambia kwamba wewe sio mzuri, hakika walikudanganya. Wewe ni mzuri haswa, alizungumza vile Elvis huku akiwa anaiweka bastora yake kwenye mfuko wa kulia wa jaketi lake na kisha kalivaa na kumshika mkono Tensia. Hatua zetu sasa tukatembee, alizungumza vile Elvis huku akiwa anamuinua Tensia kutoka pale kitandani ambapo alikuwa amekaa. Samahani kidogo, alizungumza vile Tensia huku akiwa anaanza kupapasa kitandani. Elvis alijua kabisa Tensia alikuwa anatafuta mkoba wake. Alimsaidia kuchukua mkoba ule. Haya, begi lako hili hapa mrembo wangu, alizungumza vile Elvis huku akiwa ameshika begi kwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia alikuwa amemshika Tensia. Walianza kutembea kuelekea nje ya nyumba ile. Gari lako limeshakuja tayari?
Aliuliza vile Tensia huku akiwa ameshikwa mkono na Elvis, naye pia alikuwa ameshika fimbo yake kwa mkono wa kulia. Lile sio gari langu Tensia, ni gari la polisi. Leo tumekodi taxi tu, alifafanua vile Elvis huku akiwa anasimama mlangoni na kuanza kumvalisha Tensia kanda mbili. Tukifika mjini basi inabidi nikununulie viatu kwanza, alizungumza vile Elvis mara baada ya kumaliza kumvalisha kanda mbili Tensia. Asante, Tensia alishukuru vile, na kisha alielekea kwenye taxi Karina TI ambalo hili lilikuwa linawasubiri tu nje ya nyumba yao. Wote waliingia ndani kwenye siti za nyuma na safari ya kuelekea mjini ilianza, huku akiwa anasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita. Saa 12 jioni gari aina ya Toyota Vote lilisimama kwenye maegesho ya hoteli kubwa sana yenye hadhi ya VIP ya nyumbani Peace Lodge, ambayo hii ilionekana kuwa katika hali ya utulivu kweli kweli. Palionekana viti vikiwa vimepangwa vizuri kwa idadi ya viti vinne kwa kila meza, ambavyo hivi vilikuwa vimekaliwa na watu wachache tu waliokuwa wanapata starehe ya vinywaji, na huku alikuwa anasindikizwa na muziki wa msanii fulani wa Bongo Flava kwa sauti ya juu kabisa. Mara baada ya kusimama lile gari, akashuka msichana mmoja na kuanza kutembea kuelekea vilipo viti pamoja na meza. Nilijua tu lazima atavuta macho ya watu, alizungumza vile Dibo aliyekuwa ndani ya gari akiwa anamsindikiza kwa macho msichana huyu ambaye hakujali kabisa kwamba alikuwa na mapaja manene na makalio makubwa. Yeye alikuwa amevalia kinguo fulani kifupi sana kiasi cha kumlazimisha kushusha chini kila ambapo alikuwa anapiga hatua mbili, maana kilikuwa kinang'ang'ania kupanda juu, na huko juu alikuwa amevalia kijishati kidogo ambacho hiki kilikuwa kimeacha tumbo wazi kabisa na kusababisha kitovu chake chenye kipini kuonekana. Ni kweli kabisa watu walikuwa wameshasahau kabisa kwa muda kama wapo pale kwa ajili ya starehe zao. Walikuwa wanamwangalia tu yule msichana ambaye kama haukuwa makini usingemtambua kabisa kwamba alikuwa ni Saada, na hii yote ilikuwa ni kutokana na nywele alizokuwa amevaa kichwani mwake, yani wigi, na miwani aliyokuwa ameitundika usoni mwake usawa wa macho. Lipstick ilikuwa imekolea hata wanja pia usiseme. Hakika ungemuona ungejua kabisa kwamba alikuwa na miadi ya kupeana dudu na mtu fulani jioni ile. Maana kwa wale wenye kuyajua baadhi ya mambo yanayoongeza hamu na mvuto wa kupeana dudu ni mapambo ya mwili, ikiwepo rangi ya mdomo hasa nyekundu. Saada alikwenda taratibu zaidi bila kujali macho ya watu, na alikuwa anapepesa macho kama vile kuna mtu alikuwa anamtafuta hivi, mpaka macho yake yalipotulia kwenye meza moja hivi ambayo ilikuwa imekaliwa na jamaa mmoja mtu mzima ambaye huyu alikuwa amevalia t-shirt pamoja na kaptula ya jinsi, na huko mezani kwake kulikuwa na chupa kubwa ya pombe kali, na huko kulikuwa na glasi pia ambayo ilikuwa imemiminiwa pombe hiyo ambayo ilikuwa na rangi ya mkojo. Alionekana kuwa mtulivu kabisa jamaa yule, kama vile kuna mtu alikuwa anamtarajia. Saada alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye meza ya tatu kutoka ambapo alikuwa amekaa yule jamaa mwenye mwili mkubwa wa kibosibosi hivi, ambayo hii haikuwa na watu kabisa. Alikaa huko macho akiwa anajitahidi sana kutazama kule ambako alikuwa yule jamaa ambaye utulivu wake uliongezwa na simu yake ya mkononi ambayo muda wote alikuwa anaiperuzi tu. Mambo dada, alishtuliwa vile Saada ambaye aliinua uso wake na kumtazama aliyekuwa amemsalimia. Alikuwa na mhudumu mmoja wa kike aliyekuwa amesimama mbele yake. Poa tu mambo, aliitikia vile Saada huku akiwa anaacha tabasamu laini ambalo hili lilizidi kuwachanganya wanaume waliokuwa jirani ambao bado walikuwa wanamtazama tu. Poa tu, karibu nikuhudumie, alizungumza vile mhudumu. Naomba uniletee kola, alizungumza vile Saada huku akiwa anapekua kwenye mkoba wake na kutoka na noti ya shilingi 10,000 na kisha akampatia yule mhudumu ambaye aliondoka mara moja akiwa anamwacha Saada akiwa anakata jicho upande wake wa kulia akiwa anamtazama yule jamaa aliyekuwa na penzi la jinsi ambaye kwa haraka ungejua kabisa kwamba alikuwa ametoka mbali, na safari hii macho yao yalikutana. Japo Saada aliacha tabasamu fulani akiwa anajifanya mwenye kujawa na aibu fulani hivi ya kike, na alikuwa anafanya yule jamaa kushikwa na mshangao kidogo. Makao makuu ya polisi mkoa, simu zilikuwa zinazidi kupigwa kwa makamanda wakuu wa jeshi hilo la mkoa wa Ruvuma kuulizia maendeleo ya uchunguzi wa mauaji mfululizo ambayo yalikuwa yametokea mkoani humo, na ukweli bado hakukuwa na majibu ya kuridhisha kwa sababu hakukuwa na dalili yoyote ya kumpata muuaji wala kuishi muuaji alikuwa ni nani. Kwa hivyo RPC alipiga simu kwa RCO Kachinga, alikuwa anahitaji taarifa maendeleo ya uchunguzi, naye akatoa majibu ambayo ni kama yalikuwa anatia moyo kidogo hivi. Afande japo mpaka sasa hajapatikana, lakini ukweli ni kwamba kuna dalili za kumpata muuaji. Nadhani tumpe muda kidogo inspekta ili afanye kazi yake vizuri, alizungumza vile RCO Kachinga, ambaye ukweli moyoni mwake japo alikuwa anahitaji muuaji ajulikane ni nani, lakini alikuwa tamani kabisa apatikane akiwa hai.
kwa sababu yangeibuka mambo mengi ambayo angemfanya apoteze kazi pamoja na kufia jela pia. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na RPC Bwana Kachinga alipiga simu kwa Inspector Elvis ambapo hakuchelewa kuipokea simu ile. Hello Elvis, vipi, umefikia wapi katika uchunguzi? Maana wakuu wanaulizia kila dakika huku. Alizungumza vile RC Kachinga kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha shauku ya hali ya juu sana kutaka kujua, maana hili swali alikuwa ameliuliza tu, lakini ukweli ni kwamba kutamani kabisa itokee anapewa majibu ambayo angewalidhisha wakuu wake, kwa sababu yangemuumiza na yeye. Afande, mwanga unazidi kuonekana bado, maana kuna mtu anaweza kunipatia habari ambayo itanifanya nipate njia ya kumnasa muuaji. Natarajia kwenda kumuona mida ya saa 2 hivi. Alizungumza vile Elvis, na hapo RC alitabasamu kidogo, maana alijua kabisa ni kitu gani ambacho Elvis alikuwa anamaanisha. Vipi, utahitaji msaada wowote labda? Aliuliza vile RC Kachinga ambaye hakutaka kupata dokezo lolote, maana alikuwa anahitaji asijulikane kama alikuwa anajua kitu chochote juu ya mtu ambaye anatarajiwa kutoa habari ile ambaye tayari wao na kina Jojo alikuwa amepanga njama ya kumpoteza uhai mtu huyu. Hapana afande, na ni zoezi la kidiplomasia zaidi, sitahitaji nguvu yoyote kulitekeleza, alizungumza vile Elvis ambaye alionekana kuwa katika eneo tulivu kidogo. Na hapo Kachinga aliona kwamba isije kuwa Elvis anakaribia kukutana na Abdalla. Kwani sasa hivi inspekta uko wapi? Aliuliza pale Kachinga, huku moyo wake pamoja na akili vikiwa katika tahadhari kubwa sana. Hapa niko njiani naelekea Mahenge, kuna rafiki yangu nampeleka akapate kinywaji baridi, alisikika vile Elvis akiwa anamjibu afande wake. Unaenda msibani ama unampeleka rafiki yako Mahenge? Aliuliza vile Kachinga ambaye kama hakumuelewa vizuri Inspekta Elvis vile. Hapana afande, sitoenda huko msibani kwa sasa hivi, alijibu vile Inspekta Elvis, na hapo kengele ya tahadhari ikagonga kichwani mwa RC Kachinga ambaye huyu aliwaza kwamba pengine Elvis alikuwa anafuatilia kwa karibu sana jambo fulani kuhusu Inspekta Masamaki. Okay, sawa basi, nitaelekea msibani muda si mrefu, utanijulisha sehemu utakayokuwepo kusudi tuonane, alizungumza vile Kachinga akiwa anatambua kwamba Elvis asingeweza kabisa kukataa kukutana naye kwa sababu yeye alikuwa ni mkubwa wake wa kazi, na kwa utaratibu wao wa kijeshi ni kwamba neno la mkubwa wako ni sheria, neno la mkubwa wako ni amri, lazima ulitekeleze. Na Kachinga alikuwa na lengo la kuvuruga uchunguzi wa Elvis kwa siku ile na pengine kumchelewesha kabisa kuonana na Abdalla ambaye alikuwa anataka kutoa siri za rafiki yake Sefu ambaye walikuwa na urafiki huo kwa muda mrefu sana. Na Kachinga alikuwa amepanga kumchelewesha Elvis mpaka Abdalla atakapouawa kama ambavyo alikuwa amepanga. Ndio afande, utanikuta pale karibu na Mashujaa kwenye kile kigrosari pale, alizungumza vile Elvis, na hapo Kachinga aliacha tabasamu la ushindi na alikata simu na kutazama saa ya simu yake ilikuwa ni saa ngapi. Akajua kwamba ilikuwa ni saa 12:15 za jioni. Alipiga simu kwa RPC na kumpatia mrejesho wa taarifa ile ya Elvis ambayo ilianza kuwafurahisha viongozi hao kwa kujua kwamba wanakaribia kumkamata muuaji. Saa 1 za jioni ilimkuta Abdalla nje ya jengo kubwa la hoteli hii ya Nyumbani Peace Lodge. Alikuwa anaendelea tu kunywa pombe yake kali ambayo ilikuwa imeshaanza kuisha kwenye chupa, huku upweke ulikuwa unamkosesha raha kabisa pale nje ya Abdalla. Sasa alikuwa anatazama tu simu yake mara kwa mara na alikuwa anatarajia kupigiwa na yule kijana mstaarabu aliyekuwa naye kule msibani ambaye alimwachia kadi yake ya namba za simu kwa lengo la kuja kujumuika naye pamoja jioni hii. Hawatakuwa wamebado na kazi nini? Alikuwa anajiuliza vile bwana Abdalla, huku akiwa anainua glasi yake na kupiga funda moja na kisha akarudisha tena mezani huku akiwa anatazama upande wake wa kushoto. Macho yake yalikutana na macho ya msichana mmoja ambaye huyu alikuwa amemuona toka muda mrefu tu akiwa mwenyewe mahali pale, na zaidi ya hiyo alikuwa anamuona mara kwa mara, alikuwa anamtazama na kujitabasamulisha mwenyewe. Mwanzo alikuwa anamchukulia kama vile msichana aliyekuwa amekuja pale kumsubiri mtu wake, lakini muda alivyokuwa unazidi kwenda alikuwa anaanza kugundua kwamba yule msichana pengine alikuwa kwenye mawindo na yeye alikuwa amemlenga. Hapo ndipo bwana Abdalla alipomuita mhudumu na kumtuma kwa mwanamke yule ambaye alionekana kwamba hakuwa hata na uwezo wa kujihudumia kinywaji. Mwambie yule dada kama hatojali anaweza kuja hapa tujumuike pamoja. Hayo ndiyo alikuwa ni maagizo ya bwana Abdalla kwa yule mwanamke ambaye mimi na wewe tunajua kwamba anaitwa Sada. Mida hii tayari Inspector Elvis pamoja na msichana mrembo Tensia walishafika Mahenge katika eneo la makumbusho ya Mashujaa. Ilikuwa na mara baada ya kwamba walikuwa wameshapita dukani na kununua vitu ambavyo Elvis alikuwa amesahau kununua mchana, ikiwa ni pamoja na taulo pamoja na viatu vya Tensia ambavyo hivyo alichukua pia mbili tofauti.
Si unajua tena mzee alikuwa na pesa nyingi siku ile ambayo alikuwa amepewa na RCO Kachinga, na wakanunua na mazaka mengine mengi tu kama vile miwani, rangi za midomo, kucha na kadhalika. Pale makumbusho alishuka kwenye gari la kukodi na kufanya malipo, na kisha walienda moja kwa moja kwenye grosari wakipita pikipiki kadhaa ambazo hizi zilikuwa nje zinasubiri wateja maarufu kama bodaboda. Wao waliingia na kuchagua sehemu nzuri moja ya kukaa kwenye giza giza hivi. Walikaa na kisha kuagiza vinywaji, kila mmoja alichokuwa anapenda. Wakati Elvis aliagiza waini ya zabibu, Tensia yeye aliagiza juisi ya matunda tu. Si unywe hata waini kidogo Tensia? Na ipo kama juisi tu hiyo ambayo unakunywa, alizungumza vile Elvis huku akiwa anacheka kidogo. Tensia naye alishika kwa nguvu kiasi cha kumshangaza Elvis mwenyewe. Unacheka kitu gani sasa? Aliuliza vile Elvis kwa mshangao huku akiwa anamtazama Tensia ambaye huyu alikuwa ameshikilia fimbo yake kwa mikono yake yote miwili na kuiegemesha mikono yake kwenye kidevu. Ninywe alafu nikilewaje? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anaendelea tu kucheka. Kumbe wewe ni mpuuzi. Ukilewa alafu ndo nini sasa? Aliuliza vile Elvis huku akiwa anacheka kicheko kifupi cha masikitiko. Ndo nini sasa? Basi nitakunywa pindi utakapokuwa umenioa tayari, alizungumza vile Tensia, na hapo Elvis alicheka kwa mshangao mkubwa. Asa kuolewa na waini vinahusiana kitu gani? Aliuliza vile Elvis kwa mshangao. Kwani hujui kwamba mimi ni mzuri? Sasa nikilewa alafu nikilala fofo. Kabla hata Tensia hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, tayari Elvis aliacha kicheko kikubwa sana. Kwa hivyo nadhani mimi ni taa. Ah, jamani, alicheka sana Elvis, kicheko ambacho kiliwashtua hata wengi waliokuwa wamekaa pembeni yao. Kwani unadhani mimi siwajui wanaume akili zao eh? Na hivyo umegombana na mwanamke wako eh? Alizungumza vile Tensia na kumfanya Elvis azidi kucheka zaidi, wakiwa tu wamezama katika maongezi hayo ya utani, huku akiwa anaendelea tu kupata vinywaji vyao sambamba na muziki laini, na huku harufu za vyakula kama nyama choma zilikuwa zinazidi kufukiza katika eneo lile. Mara wakaona mwanga wa pikipiki ukiwa unaomulika. Ilikuwa inaonyesha kwamba kuna bodaboda ilikuwa inaingia pale kijiweni, ambako bado kulikuwa na bodaboda nyingine zilikuwepo pale. Ha! Anatuharibia pozi bwana huyu bodaboda. Si apunguze mwanga wa taa zake bwana, alilalamika vile Elvis. Oya sana, jiangalie mwana, umeondoka na yule jamaa mpaka usiku alafu umeenda mshangano. Haogopi kukabwa jamaa? Alizungumza vile mmoja kati ya wale madereva wa bodaboda akiwa anatoa onyo kwa yule jamaa ambaye alikuwa ameingia na bodaboda muda ule ambaye hakujibu kitu. Alizima tu bodaboda yake na kisha taa za bodaboda ile zikazima pia. Alafu jana tu umenusurika wewe. Unadhani kama yule jamaa ungekukuta na yule mzee si wangekuchinja na wewe mwenyewe? Alizungumza vile mwingine kwa sauti ile ile ya kutoa tahadhari, na hapo maongezi yao yakamvutia Elvis. Wasiwasi wako tu jamaa. Yule ni polisi yule. Nilimpeleka kituo cha mshangano kule nikampitisha kuchile anapika zake bata. Mimi nikapata abiria mwingine wa Mji Mwema, ndio maana nimerudi hapa kwa kuchelewa. Alizungumza vile Hassan kwa sauti ya kudharau maonyo ya wenzake huku akiwa anacheka kidogo. Wesema tu ulimpeleka polisi. Kwani yule wa jana uliyembeba alikuwa ni sungusungu eh? Alizungumza vile mwenzake akionyesha kutoridhika na jibu la mwenzao Hassani. Unajua mimi sielewi nyinyi mnanilaumu kwa lipi? Kama yule wa jana mimi aliniambia kwamba nimpeleke gym club nikampeleka. Nikamshusha pale nikaisha zangu. Hasa kilichotokea mimi ningejuaje? Na hata yeye hakujua kabisa kitakachokuja kumtokea baadaye. Kama angejua singeenda. Alizungumza vile Hassani. Elvis ambaye hakujua kabisa kama Tensia pia alikuwa anafuatilia maongezi yale kwa makini. Alikuwa anajitahidi sana kumtazama kijana huyo kwa makini sana ambaye alikuwa anaitwa Hassani. Maongezi yale yalienda dakika kadhaa, na kwa madereva wa bodaboda walikuwa wanamshambulia mwenzao ambaye alikuwa anaonekana kutokubali kushindwa kabisa. Wepo watu, lakini sisi tunakueleza kwa faida yako wewe mwenyewe, alizungumza vile mmoja wao. Na wakati ule ule lilionekana gari moja aina ya Toyota Safi lilikuwa linaingia katika eneo lile na kisha kusimama, likawa ni kama limefunga mjadala hivi, maana watu walikaa kimya na kulitazama gari hilo ambalo licha ya kwamba lilikuwa limesimama lakini halikuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa anashuka. Na sekunde chache mbele yake Elvis alisikia simu yake ilikuwa inaanza kuita. Alitazama na kuona kwamba alikuwa anapigwa na RCO Kachinga. Atakuwa yeye nini? Alizungumza vile Elvis huku akiwa anapokea simu ile. Yeye nani? Aliuliza vile Tensia akiwa anajifanya kama hajaelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Elvis akawa ina kumziba mdomo Tensia. Halo mkuu, alizungumza vile Elvis mara baada ya kuweka simu ile sikioni na kusikiliza kilichokuwa kinaongelewa upande wa pili.
Japo Tensia hakuwa anasikia kilichokuwa kinaongelewa, lakini alikuwa anaelewa mara baada ya kusikia kila kitu ambacho Elvis alikuwa anajibu. Ndio niko hapa hapa, au wewe ndiyo mwenye hilo gari ambalo limeingia hapa muda si mrefu? Okay, sawa basi waingia tu mkuu, utaniona kwenye kona kabisa huku. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anatazama kule kwenye gari aina ya Toyota Safu ambalo lilikuwa limeingia, na maongezi hayakudumu sana. Alikata simu na wakati ule ule ikaonekana gari ikiwa na zimo kabisa na mlango wa dereva ulifunguliwa. Alishuka mtu mmoja aliyekuwa na mwili wa kibosi aliyevalia kofia ya duara iliyokuwa imefunika mpaka uso wa macho yake. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba kutaka julikani alikuwa ni nani, na bila kuwasalimia wale bodaboda alipita na kisha kuzama ndani kabisa. Vipi, kwani kuna mtu anakuja hapa? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anaonekana kuwa na kijiwasiwasi kidogo. Ndio bosi wangu anakuja, lakini haina tatizo, alizungumza vile Elvis huku akiwa anamtazama mtu huyu ambaye alikuwa anaingia moja kwa moja mpaka kwenye ukumbi mdogo wa wazi katika ile gorosali. Alitupa macho kule ambako alikuwa amekaa kina Elvis. Si atakuuliza, lakini huyu kipofu umemtoa wapi? Alizungumza vile Tensia huku akiwa anaweka fimbo yake chini. Wewe una wasiwasi gani? Hata kiuliza sintamsimulia ukweli kilichotokea, alizungumza vile Elvis ambaye bado alikuwa anamtazama tu mtu huyu ambaye mara baada ya kuwaona tu akawafuata pale pale ambapo alikuwa amekaa. Karibu sana afande, alizungumza vile Elvis huku akiwa anataka kusimama. Haina haja ya kusimama maana watu wengi watajua kwamba sisi ni askari, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anamzuia Elvis kusimama, na huku Tensia aliyokuwa amevalia miwani yake mipya meusi ambayo alikuwa amenunuliwa na Elvis, alikuwa anamtazama Kachinga kwa macho ya hasira kali kweli kweli. Shikamoo, alisalimia vile Tensia kwa sauti iliyojaa nidhamu ya hali ya juu kweli kweli, na alikuwa na kauoga kale ka wasichana wengi waliokuwa na jiheshimu, na kumbe huko katika moyo wake Tensia alikuwa katika hali nyingine kabisa. Marhaba shemeji. Oh Elvis, kumbe una mke mzuri hivi. Hongera sana bwana, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anamtazama Tensia ambaye aliposikia vile alitabasamu, na kama kawaida yake vidimpozi kwenye mashavu yake mazuri vilionekana na kuzidi kumchanganya Arasio Kachinga ambaye huyu alikuwa anamtazama kwa macho ya kukodoa. Nashukuru sana afande, japo sijamaliza taratibu za kuoa, alizungumza vile Elvis huku akiwa anamtazama Tensia pia ambaye huyu alikuwa amekaza tu macho yake mbele kama ambavyo wanafanya vipofu wengine, na huku tabasamu likiwa likauki kabisa mdomoni mwake. Na wakati ule ule pia akaja mhudumu na kisha kuhitaji kumhudumia mzee Kachinga ambaye huyu aliagiza chupa moja kubwa ya pombe kali. Vipi, mbona sioni hata nyama choma hapa kwa shemeji? Aliuliza vile Kachinga huku akiwa anamtazama Tensia ambaye huyu hakujibu kitu zaidi tu ya kutabasamu, na uso wake alikuwa ameuelekezea mbele kama kawaida. Naona muda bado kidogo, atakula tu, alijibu vile Elvis ambaye alishapanga wakale kule nyumbani Peace Lodge, ambako huko alikuwa amepanga kwamba lazima aende kuonana na bwana Abdalla. Lakini mtu kama anakunywa soda ni vyema kashushia hata na nyama choma kidogo ama chipsi, maana kina mama bwana wanapenda sana chipsi hawa, alizungumza vile Kachinga, na wote walishika kidogo, na Tensia pia alitabasamu. Lakini kweli ni kwamba Tensia katika moyo wake alikuwa anatamani ammalize pale pale bwana Kachinga ambaye alikuwa anamjua vizuri kwamba ni mmoja kati ya watu waliopo kwenye orodha yake ya watu waliokuwa wanastahili kufa. Atakula tu na isitoshe huyo ni mpenzi sana wa wali maharage. Sasa hapa hakuna chakula kama hicho ambacho anakihusudu, alizungumza vile Elvis. Na wakati ule mhudumu naye akaja na tray ambalo juu kulikuwa na chupa kubwa ya pombe pamoja na glasi, akaiweka mezani na kuifungua kisha akaimimina kwenye glasi. Karibu, alizungumza vile mhudumu kwa akiwa anaisogeza karibu na mzee Kachinga. Asante, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anamtazama yule mhudumu kwa tabasamu la fisi hivi. Hata yule mhudumu alipoona macho ya Kachinga alijikuta akiwa na tabasamu tu, maana aliwajua vizuri watu waliokuwa na vitabia kama vya Arasio Kachinga. Na hata yule mhudumu alipokuwa anaondoka pia Kachinga aligeuza shingo yake na kumsindikiza kwa macho aliyoganda kwenye makalio yule msichana. Okay, sawa Elvis, sasa unaweza kunipatia maelekezo ya mipango yako ya kazi? Alizungumza vile Arasio Kachinga huku akiwa anainua glasi na kupiga mafunda kadhaa ya pombe ile ambayo ilikuwa haijachanganywa na kitu chochote kile. Afande, kiukweli naona kazi inaendelea vizuri na pengine siku tatu tu mbeleni nitakuwa nimeshamkamata muuaji tayari, alizungumza vile Elvis kwa kujiamini kweli kweli. Na Kachinga ambaye alikuwa anashusha glasi toka mdomoni alizungumza. Kwa hivyo umeshamjua tayari muuaji ni nani? Swali hilo likamfanya Tensia atabasamu kimoyomoyo tu.
Maana jibu lake alikuwa analisubiria hata yeye kwa hamu kubwa sana. Mara baada ya kwamba ameshapeleka pesa yake nyumbani, PC Wela ambaye ni mtunza silaha katika kituo kimoja cha polisi kule Mshangano alioga na kisha kurudi nyumbani kwake ndani ya nyumba ndogo ya kupanga ambayo hii alikuwa anaishi peke yake tu, maana familia yake yote siku zote ilikuwa inaishi kwa mama yake huko mkoani Mbeya, na hii ni kutokana na uhamisho wa ghafla ambao walishawahi kupewa kutoka kule Mbeya kwa tuhuma za upotevu wa risasi miaka 6 iliyopita. Wela kabla hajavaa nguo nyingine zaidi ya taulo ambalo alikuwa amejifunga, akazitoa zile pesa na kisha kuanza kuzihesabia, na hata alipofika mwisho alikuwa amepata jumla ya pesa zile ambazo ilikuwa ni taslimu milioni 1 kamili. Akachukua 200,000 na kisha kuziweka pembeni, kisha zingine akazihifadhi kwenye kabati lake. Halafu alianza kuvua nguo zake ambazo hizo zilionyesha wazi kabisa kwamba Wela muda ule alikuwa na mtoko. Ni kweli kabisa Wela alikuwa na mtoko kama ambavyo alikuwa amemwambia Msami muda ule kwamba na yeye pia alikuwa anajiandaa kwenda msibani jioni ile. Maana alipomaliza kujiandaa tu alichukua ile shilingi 200,000 na kisha alitoka akiwa ameshafunga mlango na kuelekea barabara kuu ambako huko alipanda daladala ambazo zilikuwa zinaelekea mjini. Njiani Wela alikuwa anapiga mahesabu ya kuitumia familia yake pesa ile ambayo alikuwa ameipata, na huku ile 200,000 alikuwa amepanga kuipitia baa akashtue biata mbili tatu kabla hajaenda nyumbani kwake kulala, na kisha kuisubiri kesho yake kusudi afanye kazi aliyokuwa ameambiwa na RCO Kachinga, ambayo hii alikuwa hajaifikiria hata kidogo, maana kwake ilikuwa ni kazi nyepesi mno na alikuwa ameshafanya mara kadhaa bila kushtukiwa, tofauti na ile ambayo alikuwa amefanya kule Mbeya ya upotevu wa risasi. Dakika 20 ndizo alikuwa ametumia kufika njia panda ya mkuu wa mkoa, wenyewe wanaita junction. Akaomba msaada wa kushuka na kisha akashika barabara inayokwenda Mahenge, ikiwa ni safari ya msibani ambako huko angetembea kwa mguu kama kilomita 1 na mita kadhaa hivi mpaka kufika kwa Masamaki. Mrembo Saada mara baada ya kuletwa ujumbe na mhudumu wa baa ile ya nyumbani PC Lodge, kwanza alitabasamu kimya kimya. Haya dadangu, nimekusikia. Alijibu vile Saada ambaye hakutaka kuinuka haraka haraka kwa kuhofia kubumbulwa dili, kwa kuonekana kwamba alikuwa anaisubiria kwa hamu sana nafasi ile ambayo ndio tegemeo lake kutokana na kazi ambayo alikuwa ametumwa na bosi wake George, lakini pia hakutakiwa kabisa kwenda kukaa pale kwenye meza ya Abdalla kwa sababu angefahamika mara moja baada ya kumuua, kwa sababu yeye ndio mtu pekee ambaye ingejulikana kwamba alikuwa amekaa naye meza moja kwa mara ya mwisho. Hapo Saada akaingia hatua ya pili ya kazi yake ya kuhakikisha anafanikiwa. Akainuka kama vile alikuwa anaenda chooni na kisha alipita pale ambapo alikuwa amekaa Abdalla. Mambo, alisalimia vile Saada akiwa amesimama pembeni ya Abdalla. Vipi mrembo, mbona wima wima? Kaa basi tuwe pamoja, alizungumza vile Abdalla huku akiwa anasimama na kumsogezea kiti Saada ambaye huyu alikuwa anachekacheka tu mwenyewe na alikuwa anaonyesha tabasamu la wizi wizi tu mdomoni mwake. Samahani kakangu, mimi siwezi kukaa. Kuna mtu nilikuwa namsubiri hapo, ni mkorofi kama nini. Akinikuta hapa itakuwa ni shida kidogo, alizungumza vile Saada akiwa anajifanya kwamba alikuwa ni mstaarabu kweli kweli. Oh, mimi nilijua labda pengine utoka mwenyewe kusudi ni kupatie kampani. Pole sana kwa usumbufu, alizungumza vile Abdalla huku akiwa anaonekana kwamba alikuwa anakubali matokeo. Ndio hivyo kakaangu, japo hata mimi mwenyewe pia nimependa sana utulivu wako. Unaonekana ni mtu mkarimu na mpole sana, alizungumza vile Saada kwa sauti tulivu ambayo ungeipata kwa msichana mwenye kujiheshimu sana, japo mavazi yake yalikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anazungumza. Sio bahati yangu kuwa na wewe mrembo leo, alizungumza vile Abdalla huku akiwa anacheka kidogo, akiwa anajaribu kuficha hisia zake za kinyonge. Sijui hata ni kwa sababu ya ile pombe ambayo alikuwa amekunywa, maana alikuwa ameshajikuta akiwa anahitaji kampani ya msichana huyo ambaye kiukweli hakuwa hata anamjua. Hapo Saada akajifanya kama alikuwa anataka kuondoka hivi, lakini akapiga hatua chache kuelekea upande wa vyoo vya nje. Alisimama na kisha akarudi pale ambapo alikuwepo Abdalla. Lakini anko, kama utaweza kuhama hapa na kwenda sehemu nyingine ambayo hatutaweza kuonekana, basi itakuwa ni vizuri, maana yule mshenzi najua tu akija kunikuta niko na wewe atanichinja, alizungumza vile Saada. Na hapo Abdalla alitabasamu kidogo na kisha kuzungumza. Kama wapi hivi? Aliuliza vile Abdalla. Popote tu kaka, alijibu vile Saada akiwa anategemea lazima Abdalla atamuingiza kwenye chumba alichokuwa amefikia yeye. Hapo Abdalla alitulia kidogo, ni kama vile alikuwa anafikiria jambo hivi, na kisha alimtazama Saada huku akiwa anatabasamu kwa kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Kwani wewe unaweza kulala na mimi mpaka asubuhi? Aliuliza vile Abdalla huku akiwa anaendelea tu kutabasamu na Saada naye akatabasamu vile vile. Naweza ndio, lakini nategemea na sehemu yenyewe.
Alizungumza pale Sada huku akiwa anaigiza kama alikuwa na wasiwasi fulani hivi. Niko hapa hapa hotelini mimi, alijibu vile Abdalla huku akiwa anasikilizia jibu la Sada. Kama naweza ulitakaje? Aliuliza vile Sada huku akiwa anacheka cheka mwenyewe. Nenda kakae pale pale ambapo ulikuwa umekaa. Msubiri jamaa yako na kama atakuja poa. Halafu tutamsubiri aondoke kusudi sisi tuhamie ndani. Na kama hatakuja basi tutahamia ndani. Alizungumza vile Abdalla na walikubaliana vile. Na Sada alikwenda chooni na kisha kurudi na kukaa katika meza ile ile ambayo alikuwa amekaa mwanzo. Safari aliagiza bia kwa bili ya Abdalla yule yule. Mahenge karibu na makumbusho ya mashujaa kwenye ile grocery karibu kabisa na kijiwe cha bodaboda ambapo bado walionekana kuwepo pale pale. Walikuwa wanasubiri abiria bado wale bodaboda ambao mida hii walikuwepo wachache kidogo, na pia kina Elvis Tensia pamoja na RPC Kachinga mle ndani bado walikuwa wanaendelea kunywa pombe na soda kwa Tensia, na kwa Tensia pamoja na RC Kachinga walikuwa wanasikilizia tu jibu la Elvis. Bado sijamfahamu muuaji tayari, lakini Neema ndiye atakayeniambia muuaji ni nani na ni kwa nini amemtuma kuja kufanya mauaji. Jibu hilo la Elvis alikumshtua Tensia peke yake, likamshtua sana Kachinga pia hata kuliko mtu yoyote ule, maana watu wawili hawakutegemea kabisa kama kuna mtu mwingine atagundua kwamba Neema alikuwa hai. Unamzungumzia yule msichana aliyejiua kwa sumu mara baada ya kubakwa? Aliuliza vile RC Kachinga kwa sauti ya mshangao ya kutokuamini kabisa. Ndio, ni ule mwanafunzi msichana ambaye inasemekana kwamba alibakwa na kijana ambaye alikuwa ni mpenzi wake na wakati huo akiwa ni mjamzito. Jibu hilo liliwashangaza zaidi na kuwashtua zaidi Tensia pamoja na Kachinga. Kila mmoja alishtuka kwa namna tofauti ambazo hazikuwa zinaendana. Maana wakati Tensia alikuwa hatarajii kabisa kama Elvis atapata mwanga na chanzo cha matukio ya mauaji hayo mapema kiasi kile, kwa sababu watu wote walikuwa wanajua kabisa kwamba Neema, yaani mama yake, alikuwa ameshafariki. Zaidi ya watu wawili tu ambao ni Magdalena yule sister pamoja na yule mwanaume ambaye yeye alikuwa anamchukulia kama mjomba wake, yani Antonio Francis Mfilipino, dokta wa mifugo. Kweli umpelelezi ni hatari sana huyu, alikuwa anawaza Valentia akiwa amekaza macho yake mbele vile vile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Je, Kachinga atakuwa katika hali gani mara baada ya kuona kwamba Elvis anazidi kujua mambo? Karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Usiache kusubscribe.